O Mtakatifu Bwana, o Mtakatifu, o Mtakatifu Yesu, o Mtakatifu, o Mtakatifu,
Nyosha juu kabisa, alafu fumba macho yako, mwambie Mungu kwa moyo wako, wewe ni mtakatifu.
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
mwambie tena
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
yuko mahali hapa, na tukiri tena,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
o Mtakatifu,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
Mungu wa uweza,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
Mungu mwenye nguvu,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
tenda miujiza,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
mwambie tena
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
yuko mahali hapa, tenda maajabu,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
yuko, tenda maajabu,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
tenda maajabu,
Mtakatifu Bwana,
anafanya njia mahali pasipo na njia. Mtakatifu,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
oh, tumwambie tena,
Mtakatifu Bwana,
mwambie wewe ni mtakatifu, mwambie tena,
Mtakatifu Bwana,
tangaza jina lake, mwambie tena, tangaza ukuu wake.
Mtakatifu, Mtakatifu,
Oh, mtakatifu,
Mtakatifu Bwana, Mtakatifu,
tutangaze tena,
Mtakatifu Bwana,
mwambie wewe ni mtakatifu,
Mtakatifu,
mwambie tena, mwambie, mwambie, mwambie wewe ni mtakatifu, mwambie tena,
Mtakatifu, Mtakatifu, Mtakatifu Bwana,
yuko mahali hapa, mwambie tena, ndani ya makuliaba,
Mtakatifu Mtakatifu,
sema unaweza,
unaweza.
Inua mikono yako sasa, mwambie unaweza,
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 unaweza Bwana, unaweza,
Bwana Yesu, Yesu unaweza,
unaweza Bwana, unaweza,
haleluya, Mfalme unaweza, weza Bwana,
unaweza Bwana, unaweza.
Andoria makuriabo, rakantariabo, rakantariaba, rokomoshenterebo, rakantariaba, rondaria makuriaba, rakantariaba, rokomoshenterebo, rendoriama, rokomoshantariaba, rekantariaba, rekantariaba, rokomoshenterebo, kerandariaba, kerandariaba, rendoriabo raba, rekantariaba, rakantariaba, rekantariaba, rondoriaba, rakantariabo, rekantariaba, kerandariaba, rekantariaba, randoriaba, rendoriaba, Rakantariaba, Randoriama, Rakantariaba, Okomoshenterebo, Rekantariaba, Rakantariaba, Rekantariaba, Okomoshenterebo, Rendoriama Kuriabo, Rakantariabo, Rendoriabo, Randoriabo, Rakantariaba, Rekantariaba, Randoriama, Randoriabo, Rendoriabo, Rendoriabo, Randariama, Rakantariaba, Randoriama, Rakantariaba, Rendoriama Kuriaba, Rakantariaba, Randoriabo, Rekantariaba, Rendoriaba, Randoriaba, Randariaba, Rakantariaba, Rakantariabo, Rekantariama, Rendoriaba, Randariaba, Rakantariaba, Rekantariaba, Rokomoshenterebo, Rendoriabo, Randoriaba, Nyandoriaba, Rakantariaba, Randariaba, Rakantariaba, Rakabarobo, Rokomorobo, Rakantariaba.
Tu hapo ulipo, mpe Mungu shukurani, mwadhimishe Mungu kwa moyo wako, na ukiweza basi fanya hivyo kwa kunena kwa lugha, lakini mimina moyo wako, ni moyo wa shukurani, ni moyo wa ibada kwa Mungu aliye hai. Rebo sakata rekonda nola makuli libikama ilabo renzena le maindo riara bagozinda regota riara bagozige yegota riara bagozanda. Uhai ulionao, wokovu ulionao, ndoa ulionayo, mali ulizonazo, afya ulionayo, ni yeye. Mwambie asante. Vile ambavyo umesafiri, umetembea kwenye magari, kwenye pikipiki, kwenye baskeli, kwa miguu, siku zote saba, Hakukutokea tatizo lolote, mwambie Baba asante, mwambie Mungu asante, wewe ni Mungu. Lakini leo mwambie wewe ni Mungu wangu, ninakuabudu, nakupa nafasi yako. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Bwana wangu, nakuabudu Jehova. Hakuna aliye kama wewe, wewe umetukuka, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu, zaidi yako hapana. Libarikiwe jina lako, libarikiwe jina lako, wewe ambaye huna mwanzo wala huna mwisho, libarikiwe jina lako. Rikatari arabakosinda anjenzondaria magozine anjenzondaria bagoziga anjenzondarobagaziga jagaza zegota riamagoziga ramakosike rikatori bakosanda enshemento rikanda na ramainda zagada ribagozige o shanderikanda rekonda noramakurira rekonda noramakurira rika noramakunda bekansina jaganzandara bagoziga rigaboga zike rigaboga zanda remento rikanda naramakurira. In the name of Jesus. Sasa inua mikono yako miwili juu, sema na Mungu, mwambie Mungu, Mungu Baba.
Mungu Baba,
Sema kwa kinywa chako kwa sauti, siwasikii.
Mungu Baba,
Sema na moyo wangu,
sema na moyo wangu,
chochote kitakachofanya
chochote kitakachofanya nisisikie, Baba kiondoe.
nisisikie, Baba kiondoe. Mawazo yangu yawe hapa
Mawazo yangu yawe hapa
na moyo wangu uwe hapa.
na moyo wangu uwe hapa.
Sema na moyo wangu, nami niko tayari
Sema na moyo wangu, nami niko tayari kupokea.
kupokea. Nena na mtumishi wako, nami niko tayari kupokea, kwa jina la Yesu.
Nena na mtumishi wako, nami niko tayari kupokea kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Asanteni praise, asanteni kwaya. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli huwa ninawamisi. Mwambie mwenzako yule jamaa pale huwa anakumisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mwambie mwenzako usimaindi sana, wiki iliyopita alikuwa mkali. Ilikuwa ni kwa nia njema tu, maana akupendaye. Mwambie, maana akupendaye. Wakati mwingine anaweza kukwambia kwa ukali, kuonyesha tu msisitizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu sitakuwa na muda mwingine baadaye, nataka nizungumze mambo mawili halafu nianze kuhubiri. Jambo la kwanza, ninawasihi sana mkumbuke kwamba ibada ya kwanza inaanza saa 12:30. Kwa hiyo unavyokuja saa 1 ujihesabu ni kama vile umewahi lakini umechelewa. Kwa hiyo unakuja kwa haraka. Ibada ya pili inaanza saa 3:30. Ni kweli tunatangaza kwamba inaanza saa 4, lakini inaanza saa 3:30. Kwa hiyo unavyokuja saa 4 jihesabu umechelewa, na kwa hiyo uje kwa haraka. Maana nimeanza kuona tatizo kwamba watu wengine wanadhani saa 5 ndio saa ya kuja. Kwa mfano sasa hivi utaona wengine watakuja, usidhani tuko wachache. Wengine watakuja, wanakuja kwa kuchelewa. Na wakumbusha jamani, tuwahi. Tuwahi, kwa sababu ibada unapowahi linaloitwa mkutano mkuu wa kanisa la Calvary Assemblies of God.
Kwa Kiingereza inaitwa General Annual Conference. Inaanza kesho. Yaani kesho ni kufika, inaanza kesho kutwa Jumanne. Itaisha tarehe 8. Na huwa inamalizika kwa kuwa na kikao kinachoitwa mkutano mkuu. Unatoa maamuzi mbalimbali kuhusu mustakabali wa CAG kwa mwaka mzima. Unaanza kesho. Kwa hiyo ukipata muda ombea, kwa sababu watumishi wengi watakuwa safarini, wengine wale wa mbali wameanza leo, sisi wengine tutaenda kesho. Tuombee. Lakini hivi tunavyokuwa hatupo, sio kwamba ibada hazitaendelea. Ibada zitaendelea. Jumanne ni siku ya maombi, tuje hapa, tuje kushiriki maombi. Na siku ya Alhamisi ni siku ya mafundisho, tuje kushiriki mafundisho. Jumanne maombi yataongozwa na mchungaji Sara hapa saa 10:30. Sitaki kuimbaimba. Siku ya maombi hakuna kuimbaimba. Tufike tu kwa saa, muda unaotakiwa saa 10:30, maombi moja kwa moja mpaka saa 12 kamili tunamaliza ibada. Alhamisi tutaimba kidogo alafu tupate mafundisho. Sasa watumishi wa Mungu watakuwepo, kwa hiyo ibada usiache kuja. Hilo ni jambo la muhimu sana na la msingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine tulianzisha, tumeshazindua, tumesha launch campaign maalum ya mambo mawili: kumaradufisha idadi yetu, kufanya idadi yetu iwe mara mbili. Na ili hilo liwezekane, lazima wewe ulete mtu. Wewe lazima ufanye nini? Sasa ukae ukijua kuna siku tu nikivuta tena bangi kama ya Jumapili, utakuja hapo utaambiwa rudi ukalete mtu. Ibada hamna mpaka ukalete mtu. Kwa naomba tu tuanze huo utaratibu wa kuelewa natakiwa kuleta mtu katika nyumba ya Mungu kabla ya Disemba 31. Kitu cha pili, fanya kitu kwa ajili ya uchumi. Tuna malengo ya kuwa uchumi wetu uongezeke mara mbili, kama sio mara tatu, kama sio mara nne, kama sio mara tano, kama sio mara 10, basi angalau uchumi wako uongezeke mara hizi tu, mara mbili tu. Sasa ili uchumi wako uongezeke, lazima kuwe na kitu unachofanya. Mtu aliyeokoka anaishi kwa imani, si maana yake hafanyi chochote. Anakaa chumbani anaomba, alafu pesa itaruka kutoka mbinguni, itadondoka pu, begi kubwa lenye dola, begi kubwa lenye shilingi za Kitanzania ataliona. Hapana, ni lazima ufanye kazi. Biblia imesema Mungu atupaye nguvu za kufanya utajiri. Nguvu za kufanya utajiri. Kufanya maana yake kuna kitu unafanya. Mungu atupaye mbegu na kuzizidisha. Huwezi ukapewa mbegu halafu usipande. Kwa hiyo kuwa na miradi ndio kupanda kwenyewe. Kuwa na vitu unavyofanya ndio kupanda kwenyewe. Asiwepo yeyote kati yetu anayekaa tu. Una miaka 18, usishindwe na kijana wa miaka 15 huko duniani akawa bilionea na miaka 15. Sio kwa hela za kupewa, akawa bilionea ana miaka 15. Hata kama baba yako na mama yako hawakufukuzi, lakini kaa kwa aibu. Alisema Bishop, ikitokea imelazimika ukakaa kwa dada yako, wakati wanaleta ugali, kula huku jicho moja linatoa machozi.
Kuonyesha kwamba sikutakiwa kukaa hapa kwa dada kula chakula chake, nilitakiwa niwe na shughuli yangu mwenyewe, nazalisha fedha. Mwambie mwenzako, huo ndio wokovu. Kukaakaa tu hivi haitakiwi. Ndio maana wengine mnakutwa kwenye umbea, kwa sababu hukuwa kazini, lazima utakutwa kwenye umbea. Tuchape kazi. Punga mkono wako, sema sisi tunaomwamini Yesu tuna wajibu wa kufanya fedha zije, kwa sababu tuna majukumu mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu injili itapelekwa na nani? Hatutapeleka fomu ya kuomba mchango kwa Bakhresa. Hatutachukua fomu twende kuomba sijui kwa nani, Mohamed Dewji. Ingawaje wapendwa, kuna wakati tunajidhalilisha hivyo, kuchukua fomu kwenda kuombaomba huko haitakiwi. Tusipeleke watoto wetu huko wakajidhalilishe kwa watu kuomba michango kwa nini? Kwa mafomu. Tunawatia majaribuni. Sisi wenyewe tutafute fedha, na fedha lazima itakuja. Kwa hiyo tuna mambo mawili: hakikisha unaleta watu na hakikisha uchumi wako unaongezeka. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Benki Kuu, ukiwa na pato chini ya milioni, wewe unahesabika kwa mwezi mapato yako hayafiki milioni 1. Hii haimaanishi kwamba umeajiriwa. Hata kama hujaajiriwa, nani kakwambia usipoajiriwa ndio upate fedha? Tena ukiajiriwa ndio unapata pesa, kwa sababu unaenda kwa kiwango, yani kwa spidi yako. Ukiwa pato lako kwa mwezi halifiki milioni, wewe unahesabika kati ya maskini. Na wewe hapo kwa viwango vya mbinguni sio maskini. Sasa kwa nini una pato chini ya milioni? Ni uvivu. Hebu sema uvivu, kutokushughulika. Na kwa Dodoma ya sasa, wewe kutozalisha mpaka ukafika milioni kwa mwezi ni uvivu wako tu, kwa sababu watu ni wengi. Kila kitu kinaleta pesa. Iwe ni sambusa zinaleta pesa, iwe ni chapati zinaleta pesa, iwe ni mihogo ya kuchemsha inaleta pesa, iwe ni maziwa inaleta pesa, iwe ni juisi inaleta pesa, yawe ni matunda inaleta pesa, iwe umejenga nyumba utapata wa kupanga. Yani wewe kutokuwa na pesa ni wewe tu. Hebu mwambie mwenzako ni wewe tu, na mbingu zinakushangaa, kwa sababu neema na uwezesho umeshapewa. Kinachokufanya unakaa tu ni nini? Na nimeshasema usipende kuombaomba. Watu wa Mungu ni marufuku kuombaomba kwa watu. Wewe ukiwa na shida muombe Mungu, na ukimwomba Mungu, Mungu yeye atafanya nini? Atamgusa huyo wa kukupa. Ukiletewa na mtu mshukuru yeye, lakini ukirudi nenda kamshukuru Mungu, amejibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeelewa. Napunga mkono wako tena, sema haleluya. Tumalizie tena kwa kumwambia mwenzako, mwambie hayo mambo yote ya hesabu kwamba ni upendo wa mchungaji, anataka uinuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameelewa na watakwenda kufanya kitu? Wale waliokuja kwenye kongamano la wanawake tuliambiwa, mwanamke usimtegemee mme wako tu, na wewe leta pesa ndani. Na kama una mume anayekuzuia kufanya shughuli yoyote, basi mwambie mchungaji anakuita. Usimwambie nini unakwenda anaenda kuambiwa. Tutakuja tutamwelewesha. Dunia ya sasa unakataza mke wako asifanye chochote. Kweli na kwa akili umewaza kwa akili kabisa vizuri, au umeacha buibui zimeingia?
Ni vizuri mke wako pia achangie pato. Wanawake waliookoka hawakai ndani wakasugua miguu wakapaka ina. Wako nje huko wamechafuka na vumbi, wanatafuta fedha kwa sababu wao wana kazi ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kwa Nuhu. Nuhu kila alivyokuwa anafanya kazi zake anakumbuka kuna kujenga safina. Hivyo nafikiri Nuhu alikaa kwa raha. Anajua kuna kujenga safina na hana mfadhili. Kwa yeye mwenyewe anaenda kufanya kazi, akipata pesa ananunua mbao. Anaenda kufanya kazi, akipata fedha ananunua misumari. Akipata kazi fedha ananunua lami ili safina iwe tayari. Kwa miaka 120 hakuishi maisha yake. Aliishi maisha kutimiliza maono aliyopewa na Mungu. Na hayo ndio maisha ya aliyeokoka. Unavyokaa tu mvivu unamkosea Mungu. Lazima ufanye kazi na unachopata kingine kionekane madhabahuni ili kazi ya Mungu iende. Hivyo nafikiri bila wewe kazi ya Mungu itaenda? Bila wewe kazi ya Mungu haitaenda. Ni sadaka yako imefanya tuna microphone leo. Ni sadaka yako hata hii mimbari hapa ninayo nzuri, nimesimama hapa nahubiri, ni kwa sababu ya sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujafanya kazi, sadaka itatoka wapi? Kwa hiyo tuache fikra za waliookoka wa zamani, waliokuwa wanafikiri kuwa na fedha ndio njia ya kutenda dhambi. Kufanya biashara ni kuwaibia wengine. Kwa hiyo wao wakawa wanakaa tu wakawa maskini ili injili iendelee kukataliwa. Lakini mwambie mwenzako tumeshtuka. Tutafanya biashara, tutafanya kazi ili kazi ya Mungu iende. Hivi akipata mtu hapa maono ya kwenda kuanzisha kanisa Iraq au Iran, hamwezi kwenda kule mkakodi juu nyumba, hamtaeleweka. Lazima mnunue kiwanja mjenge, halafu mpige injili. Sasa lazima ziwe ni pesa na sio pesa ndogo. Sasa hivi Uingereza, Ufaransa, wapi makanisa yanakosa waumini. Ili yawe na waumini lazima watu watoke huku waende. Tukipata mtu anataka kwenda huko, maisha tu ya kwake kuishi huko ni pesa sio ndogo. Lazima tuitoe sisi. Tutatoaje kama hatuna? Watu hata wanisikilize, wana mawazo yao mengine tu. Hivi mnaelewa ninachosema? Bila wewe injili haitaenda, na bila pesa injili haitaenda. Kwa hiyo tuchangamke, tutafute fedha na tuwe waaminifu kuleta madhabahuni ili kazi ya Mungu iende. Fungua kitabu chako, kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22. Ujumbe wangu unasema huyu ni mtu wa namna gani? Kwa Kiingereza, what manner of man is this? Huyu ni mtu wa namna gani? Kama umefika hapo, fumba macho tuombe. Baba, kwa jina la Yesu wa Nazareti, naomba unipake mafuta ninene neno lako kwa ujasiri, na likawafikie watu wako mchana wa leo. Asiweko ambaye hatapokea. Tusaidie kuelewa, tusaidie kupokea, kwa sababu kama neno lako lilivyo ndivyo navyotaka tuwe. Kama wale mbuzi na kondoo wa Yakobo walivyoangalia zile fimbo wakageuzwa wakawa kama zile fimbo kwa rangi, nasi utusaidie sawasawa na neno tunaloambiwa kila siku, maisha yetu yabadilike.
Tukawe kama unavyotaka tuwe, sawasawa na utukufu tunaouona kwa neno, tugeuzwe kufanana nao, na iwe utukufu hata utukufu, kwa sababu tumeongezeka imani hata imani, na kwa maana hiyo to experience nguvu hata nguvu, maisha yetu ya kutukuze wewe, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Watu wote waseme amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza hata kama huna Biblia yako, unaweza ukaona hapo kwenye skrini, ikawa siku zile mojawapo. Sema siku mojawapo. Alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Tuendelee. Mstari wa 23. Wakamwendea wakamwamsha. Hey, umeruka mstari wa 23. Nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Unajua kwa nini alilala? Alikuwa anachoka. Kipindi hicho uungu alikuwa bado anao, lakini aliamua asiutumie. Kwa alikuwa katika kipengele cha nini? Cha wanadamu zaidi. Ni kama simu yenye laini mbili, Tigo na Voda. Kwa mtu anaweza akaamua kuwa Voda zaidi akaacha Tigo, au Tigo zaidi akaacha Voda. Kwa hiyo wakati huo Yesu akiwa katika hali ya wanadamu alikuwa anachoka, kwa sababu toka alfajiri alikuwa kwenye maombi, halafu ni kutembea usiku nzima. Anaenda hapa anahubiri, anaenda pale anahubiri, anaenda pale anatoa mapepo, anaenda pale anaombea watu. Kwa hiyo anachoka. Walivyoingia tu kwenye chombo, kuna sehemu unaweza ukaingia ukajilaza, kwa akalala. Lakini ikashuka tufani juu ya ziwa. Tunavyoendelea utakuja kuelewa alilala makusudi, kwa sababu ule nao ulikuwa ni mfano maalum. Lilikuwa ni tukio prophetic kuwaonyesha watu wale wanafunzi wake kitu. Nikiwa nasoma Biblia nilielewa matukio kadhaa na ambayo yameonekana wazi kabisa yalikuwa ni mfano maalum kwa waumini wake. Ni hili la Luka 8:23, 22 mpaka kuendelea, na la Mathayo 14:22 na kuendelea, la Yesu kutembea juu ya maji. Hayo yalikuwa ni matukio mawili ya kinabii yanayotufundisha kitu. Kwa hiyo hawa watu Yesu akalala kwa makusudi kabisa ya mbingu zenyewe, ya Mungu Baba. Lakini hapo hapo ikashuka tufani. Hebu sema tufani. Wakati mwingine imetumika neno dhoruba. Hebu sema dhoruba. Sasa tufani na dhoruba maana yake ni misukosuko. Kulitokea msukosuko. Nataka uelewe, tukiangalia hasa Marko sura ya 4 imewekwa vizuri zaidi. Hebu fungua Biblia yako Marko sura ya 4. Tusome kuanzia mstari wa 35. Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, akamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Ikatokea dhoruba. Hiyo siku haikuwa siku maalum, maana Luka 8 tumesoma Anasema siku ile mojawapo. Kwenye Kiingereza amesema a certain day, siku mojawapo. Hebu sema siku mojawapo. Nilipokuwa nasoma neno hilo ikaja ndani mwangu, kwa upande wa Mungu hakuna siku maalum, lakini kwetu wanadamu ziko siku maalum. Lakini nikajifunza sio Mungu anayezifanya ziwe maalum, ni sisi ndio tunafanya siku iwe maalum. Ni sisi ndio tunafanya siku iwe maalum. Kama ina mambo mabaya yametokea, ni shetani anafanya siku hiyo iwe mbaya. Lakini usisahau ni kwa ruhusa yako. Kama usingemruhusu, asingeharibu siku yako. Ni muhimu sana kuelewa ya kwamba siku zote zitakuwa maalum kwa kuwa wewe umetaka ziwe maalum. Leo iwe siku ya mambo mema, wewe unaamua. Mambo makubwa yatokee kwenye biashara yangu, wewe unaamua. Unajua ni kwa namna gani utakavyo wewe moyoni. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Hebu niwekee hiyo Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Iko nguvu ndani mwako. Hebu sema kuna nguvu ndani mwangu inayotenda kazi kutimiliza ninayoyawaza, kutimiliza ninayoyaomba. Kwa hiyo kama unawaza sawasawa, utaomba sawasawa, na kwa sababu hiyo utasababisha mambo mazuri kwenye maisha yako. Unaenda kwenye kikao, kikao kile kiwe kizuri, waza mambo sahihi, halafu omba mambo sahihi. Unaenda kwenye harusi, harusi hiyo iwe nzuri, waza mambo sahihi, omba mambo sahihi. Unaenda kwenye shughuli zako, unataka mambo mazuri, unataka wateja wengi, waza hivyo, halafu omba hivyo. Na maombi, usiishie kuomba maombi ya kidini, kwa sababu nilishangaa siku moja watu walikuwa na msiba, mtu mmoja kati yao akaambiwa ombea safari ya watu wanaopeleka mwili kwenda kuzikwa, sijui ilikuwa ni Mbeya, sijui ni wapi. Akaanza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, halafu akaanza kuomba, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, salamu Maria. Hivyo ukiomba hivyo umeomba kitu gani? Ila kidini umesali, lakini hujaomba. Nataka muelewe wana wa Mungu, Mungu hafanyi chochote isipokuwa unachoamrisha. Narudia tena, unachoamrisha. Maombi ni maneno ya amri. Ndiyo, kuna maombi ya aina nyingi, lakini leo nazungumza juu ya maombi yanayofanyika. Ni lazima utamke unayoyataka. Hayo unayoyataka ndiyo yanayotokea. Sio kwamba wewe una mgonjwa unaanza tu, Mungu Baba, angalia mgonjwa wangu, asipopona nani atalisha mke wake? Yaani atateseka jamani, watoto nao, Mungu tuhurumie. Unaanza kulia. Unaweza ukawa umefunga, unaweza ukawa unaomba kwa namna hiyo, huku nalia na machozi. Wanaokuzunguka wanasema fulani mwombaji, lakini mbingu zinaona hujaomba chochote, kwa sababu hujasema unachotaka kitokee.
Ni lazima useme huyu mgonjwa asife, aishi, apone. Na unasema kwa nini apone? Mwenyewe Bwana Yesu ulitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Natamka kwa jina la Yesu awe mzima, apone sasa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama hutalia machozi, hayo maombi yanafanya kazi. Na kama utalia kwa kutamani uponyaji, hilo ni jambo jingine. Maombi yako yatakuwa na nguvu zaidi. Unaweza ukaona watu wanaweza wakaomba siku 7 wamefunga, lakini hawajaomba chochote kwa mbele za Mungu. Ndio maana Biblia imesema mwaomba hampati, kwa maana mwaomba vibaya. Unaweza ukawa unaomba lakini unaomba vibaya. Na ndio maana tunasema jamani, tunapotangaza maombi mje tujifunze, tuendelee kuomba pamoja. Tunavyoomba pamoja kuna kitu utaendelea kudaka, ili ukiwa peke yako utaomba vizuri. Jumanne na Alhamisi tuliomba hapa. Tunavyorudi Morogoro tutakuwa na siku 7 za kanisa zima kwenda mbele za Mungu kwa maombi maalum nitakayokuelekeza, usikose. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoomba, Yesu mwenyewe akasema yoyote myasemayo mnaposali. Wale watafsiri tu waliokuwa wanatafsiri Biblia kipindi kile, waliokuwa wamesoma hawakuwa wanajua maneno sahihi, wakasema mnaposali, lakini mnapoomba ndio neno sahihi. Mnapoomba yale uyatakayo uyaseme na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio uelezee tatizo, Mungu analijua. Mtu anatumia masaa 5 kuelezea tatizo. Siku moja nilitumwa kwenda Mbeya. Wakati nikiwa mchungaji msaidizi Morogoro pale, nilitumwa kwenda Mbeya kwenda kuzika mama mmoja ambaye alikuwa ni msharika wetu pale Morogoro kwa muda mrefu. Sasa kwa hiyo mambo yakafanyikia kwenye kanisa la Kiluteri. Na wale si unajua ni Wanyakyusa. Tulienda kule Mwakaleli. Sasa mama mmoja akaambiwa aombee ibada. Akasema ninajivingirisha, ninagaga kwenye miguu yako Bwana Yesu. Sasa Bwana Yesu sijui ni, yaani alisifu, alisema kwa kweli ile sala ni tamu. Na anaomba kwa Kinyakyusa, nikubunguluka magulu sijui nini. Ilikuwa nzuri. Yaani anabunguluka kwenye miguu ya Yesu. Sijui anafanyaje, mpoki gwitu, gwamaka, sijui. Lakini hiyo karibia robo saa ni maneno matupu, hakuna kitu alichoomba. Mnanielewa wana wa Mungu? Hajaomba alichotakiwa kuomba. Kwa hiyo hata tunaweza tukawa na maombi marefu lakini hayana tija. Sijui naeleweka? Punga mkono wako. Hebu sema, niambie mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno linasema tunayoyawaza ambayo ndiyo pia yatakuwa tunayoyaomba. Hayo mambo ndio ambayo Biblia imesema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 28, utakusudia jambo, utakusudia jambo nalo litakuwa. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13, hebu tuwekee. Na utakusudia jambo, neno nalo litathibitika, na mwanga utaziangazia njia zako. Hebu weka Wafilipi 2 mstari wa 13. Pale Biblia imesema Yesu akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Mpango wa kwenda ng'ambo ya ziwa haukuwa mpango wa Petro, hakuwa mpango wa Yohana, haukuwa mpango wa Yakobo. Nimewataja hao kwa sababu hao ndio walikuwa wavuvi, walikuwa wanajua mambo ya baharini na ziwani.
Sasa haukuwa mpango wao, lakini alikuwa ni Bwana Yesu ndiye aliyetaka waende ng'ambo. Kwa sio Petro na mpango wa kujionyesha anajua kupiga makasia. Sio Yakobo anataka kujionyesha anajua kuendesha hiyo meli, sijui ngalawa, sijui mtumbwi. Ni mpango wa Yesu mwenyewe. Neno sasa linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Ni Mungu ndiye anayetenda kazi ndani mwako. Kama umeokoka, nyosha mkono wako juu. Umeokoka? Ndani mwako anatenda kazi Mungu, na anavyotenda kazi anasababisha uwe na hali ya kutaka. Kuna kitu nataka, nataka nyumba ya vyumba vinne, nataka niwe na nyumba ghorofa, nataka niwe na meli nifanye biashara Zanzibar na Dar es Salaam, nataka niwe na meli ishughulike ziwa Victoria, nataka niwe na meli ziwa Nyasa, nataka niwe na ndege inayosafirisha, nataka ninunue mabehewa. Serikali imesema ukinunua mabehewa saa hizi unaenda tu pale, wanakuwa wanakuunganisha kwenye hii train. Kwa hiyo unaweza ukafanya biashara, badala ya kununua basi nunua behewa, halafu nenda kaunganishe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unawezekana tu wewe unakusudia. Amesema utakusudia jambo, kutaka kwako ni Mungu, halafu Mungu anaweka kutenda. Hivyo unajua hata Roho wa Mungu mwenyewe anaitwa Roho wa shauri. Kwa yale mawazo, mipango ulionayo, ni Roho wa Mungu ndani mwako anaweka shauri. Lakini huyo Roho wa shauri pia ni Roho wa uweza, the spirit of might, anayesababisha ulioyawaza yapate kutimia. Hebu sema amina kama unanielewa. Ninao mashahidi hapa jamani? Sema basi amina. Yeye anaweka shauri, halafu yeye mwenyewe huweka uwezo wa kutimiliza shauri. Natamani waokoke watano kwa mwezi. Hilo ni shauri. Namna gani waokoke? Anakuwezesha. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanakwenda ng'ambo ya ziwa, sio kwa mawazo yao, ni kwa wazo la mbingu. Walipaswa wajue tunaenda ng'ambo, hatufii njiani. Yesu akalala, kulikuwa na makusudi, amelala. Halafu ikatokea tufani, ikatokea misukosuko, kukatokea vurugu, kukatokea shida. Nataka niseme, niangalie wana wa Mungu, pamoja na kuandika, niangalie. Hatujaahidiwa kwamba hakutakuwa na misukosuko. Hatujaahidiwa kwamba hakutakuwa na matatizo kwenye ndoa yako. Hatujaahidiwa kwamba hakutakuwa na matatizo kwenye shughuli zako. Hatujaahidiwa hakutakuwa na matatizo. Hata wewe mhubiri hujaambiwa Emmanuel Makubali kuwa mhubiri, hakuna matatizo yatakuja. Yatakuja. Humo humo kwenye mambo yako ya kuhubiri, matatizo yatakuja. Mengine yatakuwa ya kuelewana na watu, mengine ya fedha kupungukiwa, mengine ya kutokueleweka, na mengine ya, yani mambo ni mengi. Amesema itakuwako. Ila tulichoahidiwa, tumeambiwa tutashinda. Hicho ndicho tulichoahidiwa. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nao yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesemaje? Lakini mateso yenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nao yote. Kwa hiyo kama wewe ni mwenye haki, ofisini kuna vitu vitatokea, kwenye biashara yako kuna vitu vitatokea, huko nyumbani kwako kuna vitu vitatokea. Wakati mwingine wewe una nia njema, lakini kuna vitu vitatokea. Wewe una nia njema kabisa, lakini kuna vitu vitatokea.
Sasa usiseme sijui nini. Misukosuko ilipotokea, wao wanafunzi wakasahau. Hicho ndicho nilichokuja kukuambia. Wanafunzi walipoona dhoruba, walipoona tufani, wakasahau. Wakasema, Bwana Yesu. Nimependa ile tafsiri ya King James imesema, wewe Bwana Yesu hujali ya kwamba tunaangamia? Wewe hujali ya kwamba tunaangamia? Carest thou not that we perish? Wewe hujali ya kwamba tunaangamia? Maana kwenye ule mtumbwi, kile chombo, King James ametumia ship, kwenye hiyo meli alikuwemo. Hawakuwa peke yao, alikuwemo. Wakamwambia, wewe hujali ya kwamba tunaangamia? Yeye alipoamka, Biblia ya Kiingereza imetumia neno he arose. Sio ingekuwa ni kuamka wangetumia neno he awoke, lakini wametumia neno he arose. Maana yake aliinuka akasimama. Na neno arise maana yake ni kuinuka ukasimama ukiwa unajitambua nafasi yako, mamlaka ulionayo, ukasimama your ground. Ni kama watu wanapotaka kupigana huwa wana eneo lao ambalo ni kama vile analitetea, ana stand ground. Kutokea hapo ndipo atakuwa anarusha ngumi zake na mateke. Kutokea hapo, huyo ndiye anaye arise. Yesu aka arise. Ali arise akijibu upepo na tufani ilivyo arise. Biblia ya Kiingereza imesema, and the storm arose. Arose a storm. Upepo na dhoruba iliinuka, ilisimama, ikitafuta kufanya jambo kwa Yesu mwenyewe na wanafunzi wake, na yeye akasimama. I love that. The storm arose and Jesus arose. Hallelujah. Linatimia neno la Kumbukumbu la Torati, hapata kuwa na mwenye kusimama mbele yako. Wewe usimame tu, usiwe umelala, usiwe umekaa. Simama mbele ya Goliati ataanguka. Simama mbele ya jitu ataanguka. Simama mbele ya kansa atayeyuka. Simama mbele ya uvimbe utakimbia. Simama mbele ya changamoto yoyote, haitakuweza. Haleluya! Yesu alisimama akawaambia upepo, nyamaza, na bahari nayo tulia. Kukawa na shwari kuu. Ndipo wale watu wakasema, huyu ni mtu wa namna gani? Huyu ni mtu wa namna gani? Ujumbe wangu leo unasema, huyu ni mtu wa namna gani? Huyu ni mtu wa namna gani? Walimaka, walishangaa, wakasema, what manner of man is this? Hatujawahi kuona mtu wa namna hii. Upepo na bahari vinamtii. Hatujawahi kuona. Huyu ni mtu wa namna gani? Sasa twende pamoja. Nataka nikwambie, dhoruba zitakuja, lakini wewe unatakiwa kuzishinda. Kama ilivyoandikwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwa imani utaushinda ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Marko ameweka vizuri, wale wanafunzi wakamwingiza Yesu ndani ya chombo kama alivyokuwa. Hebu wote tuseme 1 2 3, walimwingiza Yesu ndani ya chombo kama alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. 1 2 3, tuseme. Tuseme tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwemo ndani ya chombo. Upepo unakipiga chombo, Yesu yupo, na wamemwingiza Yesu ndani ya chombo kama alivyokuwa. Oh. Yesu alikuwemo ndani ya chombo kama alivyokuwa. Chombo ni maisha yako. Niliwahi kusoma kitabu cha mtu mmoja anaitwa Paul Trulin. Kitabu chake kinaitwa His Life My Body. Mwili wangu, lakini maisha ni maisha yake. Sikia, hiki chombo kilikuwa na Yesu ndani. Kwa hiyo upepo na dhoruba ulipokuwa unapiga, Yesu alisimama kuzuia upepo na kuzuia dhoruba. Na kwa kuwa kulikuwa na vimtumbwi vingine pembeni na vyenyewe vinakutana na shida ile ile, lakini kwa sababu ya chombo kilichokuwa na Yesu, wale watu upepo ulivyotulia na dhoruba ilivyotulia, hata wao wakasema kwa sababu ya chombo kilichokuwa na Yesu. Hebu sema haleluya. Nisikilize vizuri. Yesu Kristo aliposimama aliukemea upepo, alikemea bahari, na nimekuambia Yesu ndani ya kile chombo ni mfano wa wewe Yesu ndani ya maisha yako. Na alipoinuka aliwauliza, kwa nini mmekuwa na hofu kiasi kile? Why are you so fearful? Ni kwa nini mmekuwa na hofu kubwa ya kiasi kile? Je, hamna imani bado? Kwa maana hiyo, hili jambo mara nyingi, hata mimi nimewahi kuhubiri hivyo, wahubiri wengi wanahubiri hivyo, linathibitisha uungu wa Yesu. Lakini nataka nikwambie kuna kitu cha ziada ambacho tulikuwa hatukioni hapo. Halizungumzi tu uungu wa Yesu. Maana Yesu alivyokemea upepo na bahari, hakusema poleni wanafunzi wangu, nilikuwa nimejisahau, unajua nilichoka, ila aliwakemea. Kwa nini mmeogopa namna hiyo? Hamna imani bado? Ikimaanisha nilichofanya sasa mngeweza kufanya nyie. Niangalie, niangalie, niangalie. Shetani anataka upoteze, na sasa unaanza kuwaza vitu vingine. Niangalie. Hiki nilichofanya Yesu anawaambia mngeweza kufanya nyie. Tatizo lililotokea, mmekuwa na hofu, mmekuwa hamwamini. Nimekaa nanyi muda wote huu, huwa hamuelewi bado. Ukisoma hiyo Marko sura ya 4 mstari wa 33, hebu nionyeshe hapo, onyesha kwenye screen. Marko sura ya 4 mstari wa 33. Angalia pale. Biblia inasema, Marko sura ya 4 mstari wa 33 nasema, kwa mfano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia. Mstari wa 34, wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Kwa hiyo hili tukio lilikuwa ni tukio lililopangwa na mbingu. Yesu amesema kwenye Yohana 5, hakuna jambo nalolifanya isipokuwa ninaonyeshwa na Baba.
Hakuna jambo nalisema isipokuwa Baba amelisema. Kwa hiyo jambo lile lilikuwa ni Yesu anawaonyesha kitu, na kitu chenyewe anataka kuambia, nimekuja duniani ili mimi nilivyo muwe na nyie. Na ndio maana Yesu aliitwa Master. Aliitwa nani? Tutumie neno hilo la Kiingereza. Aliitwa nani? Na wakati huo waliitwa our Master and our Lord. Our Master and our God. Kwa hiyo our God to be worshipped. Our Master to train us to become like him. Umenielewa? Our Lord to be worshipped. Our Master to train us to be like him. Maana master wa karate anakufundisha unakuwa na uwezo wa karate kama yeye alivyo. Master wa ngumi anakufundisha kupigana ngumi mpaka unakuwa kama yeye. Ndiyo maana ya master. Yesu alikuwa master wa wanafunzi wale, wawe kama yeye, ingawaje alikuwa ni Bwana. Kwa upande wa uungu wake anapaswa kuabudiwa. Kwa upande wa uungu wake Tomaso anasema Bwana wangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wangu na Mungu wangu. Yohana 20 mstari wa 28. Bwana wangu na Mungu wangu. Itakuwa 21 nadhani. Tomaso anasema. Kwa hiyo Yesu alikuwa Mungu wao, wanapaswa muabudu, lakini alikuwa master kuwafundisha wawe kama yeye. Haleluya. Hebu nipe Yohana 14 mstari wa 12. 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 Anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hapo endelea. Endelea mstari unaofuata. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Endelea. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Endelea. Ungekuwa nafanya haraka ningefurahi. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Endelea. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ehe. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ehe. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Hii ina maana Yesu mwenyewe hajawahi kutuacha, yuko na sisi. Na ni kwa njia gani? Kwa njia ya Roho wake. Na mtakayoyaomba yatafanyika, kwa sababu mimi niko ndani yenu, mimi nitayafanya. Muombeni Baba, mimi nitayafanya. Na huyo Yesu atakuwa wapi? Atakuwa ndani yenu. Ndiyo maana sasa mambo yanapotokea hupaswi kulialia, hupaswi kuogopa, maana atendaye yuko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatenda. Ila ukiwa wewe una wasiwasi, unaangalia kwingine, unadhani huko ndio kutakotokea msaada, hakutafanyika kitu. Lakini mimi niko ndani yako, nitatenda, ila wewe muombe Baba.
Mimi nitatenda. Yupo akitenda kutokea kwako. Ukishaelewa namna hiyo, maana yake mbele yako hakuna kisichowezekana. Kama kinawezekana kwa Mungu, kinawezekana kwako. Kwa maana wewe na yeye mmeoana kuwa roho moja. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, wewe ni roho moja naye. You are married to his spirit. You are one with him. Wewe ni mmoja naye. Kwa maana hakutakuwa na neno lisilowezekana kwa Mungu. Luka 1 mstari wa 37. Lakini Marko 9 mstari wa 23 anasema ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Ina maana kwake aaminie na Mungu yote yawezekana. Ina maana wao ni mmoja. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Halafu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru ya ulimwengu na wewe ni nuru ya ulimwengu. Yeye alivyo ndivyo ulivyo wewe. You are one with him. As he is in heaven, you are on earth. Vile alivyo yeye mbinguni ndivyo ulivyo wewe duniani. Yeye ni nuru na wewe ni nuru. Acha kujiangalia kidini. Yeye ni nuru na wewe ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni majibu kwa dunia na wewe ni majibu kwa dunia. Yeye ni mponyaji wa dunia na wewe ni mponyaji wa dunia. Kwa nini? Anakaa ndani mwako. Yuko ndani mwako. Na roho yako imeoana na roho yake kiasi ya kwamba wewe na yeye ni mmoja. Mapepo yakiangalia yanamwona Yesu. Wanadamu wakiangalia wanakuona wewe. Kwa hiyo umekuwa wewe na yeye ni mmoja, na mbele yako hakuna kisichowezekana. Amini tu, tembea, itakuwa. Milango imefunga itafunguka, kwa sababu yeye ni Bwana wa utukufu. Unapokwenda malango yatafunguka, maana wewe na yeye ni mmoja. Yanamtii yeye. Wewe nenda mbele, bahari itagawanyika. Yanamwona Bwana wako. Oh, Musa igawanye bahari, bahari inagawanyika, kwa maana Mungu yuko pamoja na watu hawa. Usiogope, mimi niko pamoja nawe. Bwana yuko pamoja na wewe. Nenda kaponye wagonjwa, yeye ataponya kukupitia wewe. Nenda katoe mapepo, yeye atatoa mapepo akikutumia wewe. Nenda kafufue wafu, yeye atafufua wafu akikutumia wewe. Lakini moja kwa moja utakuwa ni wewe umefanya. Musa igawanye bahari. Daudi nenda kamue Goliati. Goliati akafa. Aliuawa na Mungu? Hapana. Angeuawa na Mungu angeruhusu siku 40 zote anatukanwa. Mungu alitukanwa siku 40. Hakuja kumuua Goliati. Maana dunia imepewa mwanadamu. Oh, mwambie jirani yako matatizo yanaendelea kwa sababu wewe umezubazuba. Uko hapo naogopa. Kwa nini mmeogopa kiasi hicho? Hamna imani bado. Kwa maneno haya nataka niseme, Yesu alitenda tendo hili ili tuelewe amekuja ili sisi tuwe kama yeye. Na wokovu wetu haujakamilika kwa kuwa tu tunaabudu tukabaki hivyo hivyo, kwa sababu tu tunakuja kusikia neno lakini tukabaki hivyo hivyo. Tunakuja kupokea miujiza lakini tukabaki hivyo hivyo. Tutakuwa bado hatujatimiza kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kufanya wewe kidada kadada kadogo kanakodharauliwa nyumbani kwako uwe kama Yesu. Kusudi la Mungu ni wewe mbaba ambaye watu wanaona huna hata hela, umekuwa kama Mungu mwenyewe, umekuwa kama Yesu. Unajua mpango wa Mungu ni wewe ufanane na Yesu. Toka mwanzo Mungu alikusudia ufanane na Yesu. Ndio maana Yesu akawa anatembea juu ya maji.
Watu wakadhani ni pepo, watu wakadhani ni mzimu, watu wakadhani ni majini ya baharini, lakini Yesu akasema msiogope, ni mimi. Maana yake someone in charge, yule aliye na mamlaka, anayemiliki dunia, anayemiliki bahari, anayemiliki uchumi, anayemiliki masoko, anayemiliki siasa za watu ni Bwana mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye aliyekuwa juu ya maji akikanyaga mawimbi ya bahari. Petro alipoona hivyo akasema, ikiwa ni wewe niite nami nije. Yesu akamwambia njoo. Petro akatembea juu ya maji. Kwa kuwa umeelewa, ukiniangalia, ukiniamini, utakuwa kama mimi. Hakujawahi mwanadamu kutembea juu ya maji, ni Mungu tu ndiye atembeaye juu ya maji. Ayubu 9:8 inasema yeye tu ndiye ayakanyagaye mawimbi ya bahari. Kwa kuwa umeamini, unakuwa kama Mungu. Petro mwanadamu mwenye wasiwasi, mwenye kuwa na matatizo, ni mdhaifu, sio mkamilifu. Maadamu umeniamini, utatembea juu ya maji. Petro akatembea juu ya maji, akatembea juu ya maji kama Yesu. Umeitwa kuwa kama Yesu. Wokovu ni kuzaliwa mara ya pili kwa Roho. Unazaliwa mara ya pili kwa Roho, kuwa Roho. Wewe ni Roho, umezaliwa mara ya pili kuwa Roho kwa namna ya Mungu. Haleluya! Wewe ni Roho. Haleluya! Jini akiwa hapo anajua wewe ni roho, sio mwili tu. Pepo akiwa hapo anajua wewe ni roho, sio mwili tu. Lakini wewe una advantage, ni roho ya namna ya Mungu. Unapotembea ni moto unatembea, unapotembea ni upanga unatembea, unapotembea yani sio kawaida. You are not normal. You are extraordinary. Wewe ni usio wa kawaida, wewe ni wa tofauti, si mwanadamu wa kawaida. Umezaliwa na mama yako na baba yako, lakini hawakujui ukishaokoka, maana umezaliwa mara ya pili kuwa roho, umezaliwa na Mungu. Sasa wewe ni mwana wa Mungu, wewe sio mwanadamu wa kawaida, wewe sio Mnyakyusa, wewe sio Msambaa, wewe sio Msukuma, wewe sio Mgogo, wewe ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, ya kwamba wewe ni mdhaifu yamepita, ya kwamba wewe huwa una shida gani yamepita. Wewe ni mtu wa namna nyingine, wewe sio wa kawaida, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Watakufunga kamba, kamba zitaliwa kwa moto. Watakufungia ndani, utaweza kuyabeba malango. Watakufungia ndani, utatoka nje kana kwamba hukufungiwa. Hata wakikufunga na minyororo, minyororo haifui dafu, utatoka kana kwamba hujawahi kufungwa. Sema amina. Huyu mtu ni mtu wa namna gani? Kwa sababu tukimwekea sumu, sumu haifanyi kazi. Tukimwekea hila kazini, hila zetu hazifanyi kazi. Tukienda kwenye vilinge vyetu kumloga, uchawi wetu haufanyi kazi, uchawi wetu unaturudia. Huyu ni mtu wa namna gani? Shadrach, Meshach na Abednego hatutaki waishi, wana miungu mingine, wana dini nyingine, hatuipendi. Tunataka waungue kwenye moto. Wakawarushia motoni, wale waliowarushia wakafa, lakini wao wanatembea katikati ya moto. Walipoangalia tena wakaona hawako peke yao, yuko mwingine mwenye mfano wa sura ya mwanadamu, anayewaka moto, anayewaka kama jua. Yeye ni mfano wa miungu. Wakasema, mbona tulitupa watatu, lakini yuko wanne, na hawa watu moto hauwezi kuwala. Hawa watu ni wa namna gani? Tulidhani ni wenzetu, hawa sio wa kawaida, wanatembea katikati ya moto. Hivi nina watu wananielewa hapa? Haleluya! Ulivyookoka hujaingia kwenye chama cha wanyonge. Ulivyookoka hujaingia kwenye chama cha wajinga wajinga. Umeingia kwenye chama kubwa, umeingia kwenye namna ya ajabu, umeingia kwenye ushirika na Mungu aliye hai. Maisha yako sio ya kawaida. Huyu mtu ni mtu wa namna gani? Haleluya! Hatumpendi Danieli, anaonekana kupendwa na mkuu, anaonekana kufanya vizuri kuliko sisi. Kinachotakiwa tumuue. Wakamloga hawakuweza, wakamwekea majambazi hawakuweza, wakaona waweke kwa njia ya dini yake, huko tutampata. Mfalme akapigishwa chenga ili kwamba Danieli auawe. Ikapitishwa sheria, atakayesali tu atupwe kwenye tanuru ya simba. Danieli akasikia, akafungua kabisa milango na madirisha, muone na mwabudu Mungu asubuhi, mchana na jioni. Wayahudi husali mara tatu. Dini za wengine ndio wanasali sijui mara ngapi, lakini Wayahudi wanasali mara tatu. Akasali asubuhi, mchana na jioni. Wakasema tumemwona kavunja sheria, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika. Mfalme walijua tu atampendelea, maana nampenda. Akamatwa rushwa huko, sawa. Kwa kuwa alikuwa anampenda, akasema, Danieli, unajua kabisa sio mimi, Mungu wako akuokoe. Danieli akarushwa huko. Simba wakamwona Mungu aliyewaumba, hawakumwona Daniel. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Danieli alivyokuwa kule kwenye tanuru la simba, alipata godoro la simba wawili, na simba watatu alikuwa mto. Danieli alilala usingizi mzuri katikati ya simba. Haleluya! Haleluya! Kesho yake asubuhi mfalme anakuja, anaangalia Danieli, Mungu wako amekuokoa. Akasema uishi milele mfalme, kwa maana Mungu alimtuma malaika, na yule malaika ameona sina hatia. Bwana na akufanye uonekane huna hatia mbele ya wabaya wako, uonekane huna hatia. Zile hila zao ijulikane wanazifanya wenyewe, ila wewe huna hatia. Bwana akutetee. Nasema Bwana akutetee. Sema amina. Simba walishindwa kumla Daniel. Simba walishindwa kumla. Natamka kwa jina la Bwana, simba wa uchawi hatakula. Simba wa mipango ya watu hataweza kukula. Ninajua mlioko kazini kuna watu wana mipango mibaya. Wengine wanaenda hata kwa waganga, wanaagiza vitu vibaya. Nilienda kule Manyoni, Itigi, nina mashamba yangu huko. Siku moja nilivyoenda, wakawa wananieleza, wanasema Wasukuma ni hatari. Na mimi sasa sijawaambia mimi nini kabila gani. Wanasema Wasukuma ni hatari. Hatari yao, jamaa mmoja walimdhulumu. Wakashangaa tu kuna simba ametokea katikati ya kijiji, akamngoja mlangoni. Wakati anatoka tu simba akamlarua. Kwa hiyo nataka uelewe, simba unapoona viumbe, Biblia imesema utamtawala mpaka simba. Ni simba hawa wa wanyama na simba wa kiroho. Ni hao paka wanyama na hao paka wa kiroho. Ni hao nyoka wa kawaida na nyoka majini. Ni hao sijui nani mijusi wa kawaida na mijusi majini, utayamiliki, utatawala, utafanya uyatakayo. Amini aseme amen. Amini aseme na amini. Sema hawaniwezi. Sema tena kama unaamini. Sema tena kama unaamini. Mimi ni mwana wa Mungu, hawaniwezi. Hawataweza kuharibu biashara yangu. Hawataweza kufitini ndoa yangu. Hawataweza kufitini kazi yangu. Hawataweza kuharibu maisha yangu. Hawaniwezi. Sema haleluya, haleluya. Punga mikono yako, sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana ikufunike. Neno hili iwe halisi maishani mwako. Haleluya, haleluya. Baba akupe afya. Baba akuponye, uwekwe huru. Natamka uzima katika mwili wako. Uzima kutoka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu. Funguka, funguka. Kila pando la adui mwilini mwako ling'olewe. Ramasokatoria bakasika. Utembee kawaida kama ulivyokuwa unatembea mwanzo, katika jina la Yesu. You are healed in Jesus. In the name of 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 Jesus. Rasi katari arabakosita. Shekonta nuramakuri rabosika. Sikia mtu wa Mungu. Simba wale hawakuweza kumrarua nani? Daniel. Kwa hiyo hivyo ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako. Maana amesema utakanyaga simba na wana wa simba. Utakanyaga majoka na wana wa majoka. Kwa maana Mungu atakutumia malaika wa kuhifadhi. Uthibitike tu mbele zake huna hatia. Bwana atakutumia msaada. Hauko peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watasema huyu ni mtu wa namna gani? Hivi unadhani alivyorudi ofisini Daniel ilikuwaje? Daniel amerudi ofisini, halafu waliopanga mipango kwamba afe kwa simba walikuwa wanaweza kumwangalia usoni? Hey! Napenda hiyo. Ni Mungu ndiye huyo tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja ilipofika saa 8 usiku, Ruti huyu ambaye sasa hivi ni daktari akaumwa kichwa kikali, akawa analia. Mama yake akaniamsha, mtoto anaumwa. Alikuwa mzima, anaumwa kichwa. Akili yangu kanipeleka kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4, yule mtoto wa yule mwanamke Mshunami, yani yule mwanamke wa mtoto Mshunami, mtoto wa mwanamke Mshunami.